Wa uchaguzi. Ni mkutano wa uchaguzi na tunahitimisha ukurasa wetu wa uchaguzi katika ngazi ya taifa toka tulipoanza kwenye mashina na sasa tuko ngazi ya taifa. Leo zilikuwa zinazogombewa ni nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu, nafasi 20 Tanzania bara na nafasi 20 Tanzania Zanzibar, lakini pia nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama chetu, lakini pia nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar na makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania bara. Tumekwisha kumaliza kupiga kura na mimi mwenyewe mnayoniona hapa nilikuwa ni mgombea nafasi ya UNEC nafasi 20 Tanzania bara. Ninaamini kura nitakazozipata nitakubaliana nazo kwa sababu haki imetendeka, nimepata fursa ya kuonekana, lakini pia tumepigiwa kura. Lakini kipekee sana wajumbe tumeweza kupiga kura kwa viongozi wetu wakubwa, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wawili. Ninaamini tumemaliza na baadaye tunasubiri matokeo yatoke. Tumefanya vizuri na hatua hii ni nzuri na tutaendelea na kikao hiki kesho tena.
Na kumekuwa na matendo ambayo pengine yatafsiriwa kuwa kama ni rushwa katika chaguzi mbalimbali za CCM. Huoni kwamba haya kwa namna moja ama nyingine yanatia doa la demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi? Unazungumziaje hili la rushwa?
Kwa kweli mimi ninayezungumza hapa nataka nikuhakikishie kwamba hakuna matendo ya rushwa. Mimi niliyepo hapa ni mgombea na nilikuwa ni mgombea na sijakutana na mtu na kuona dalili yoyote ya rushwa toka mwanzo wa mchakato tulipoanza, na majina yetu yameweza kutoka siku ya jana tu. Siku ya jana tu majina yetu yameweza kutangazwa na halmashauri kuu ya CCM Taifa, na alipotangazwa basi tumepata fursa ya kuomba kura hapa na pale. Sasa isihesabiwe kwamba hiyo basi watu wanapoomba kura, kwa sababu uchaguzi wote lazima uombe kura. Unapotembea huku na kule kuomba kura haiwezi ikahesabiwa kwamba ni rushwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaondoa shaka kabisa kwamba hakuna kabisa tuhuma wala shaka yote kwamba kuna rushwa imetembea.
Mwenye swali mwingine? Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Haya, asante. Tayari nishamaliza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.